Taarifa kutokea viunga vya Young Africans ni ya kwamba kiungo mshambuliaji nyota huyo kutokea pale Burkina Faso, Stephane Aziz Ki amegomea kuongeza mkataba ndani ya viunga vya Young Africans, na of course mara baada ya mazungumzo ya muda mrefu na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans ikafikia hatua akaelezea hitaji lake, matakwa lake ni nini hasa hadi kufikia wakati huu. Binafsi ameeleza kwamba anahitaji kubadilisha mazingira, anahitaji kutoka kwenda kuhudumia, kwenda kucheza mpira wake sehemu nyingine, na hapana shaka Stephane Aziz Ki amehudumu ndani ya Young Africans kwa misimu takriban miwili akifanikiwa kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara na of course mataji mengine mengi ambayo Young Africans imeyatwaa, basi akiwemo na mchango mkubwa uliofanywa na Stephane Aziz Ki. Hapana shaka leo anatangaza rasmi ya kwamba hana nia ya kuongeza mkataba ndani ya wanajeshi hao wa Jangwani na anahitaji kuondoka kwenda katika klabu nyingine ambayo kimsingi atakwenda kupata changamoto mpya. Huyu ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali akitanabaisha na akielezea kinagaubaga juu ya maamuzi hayo aliyoyafanya Stephane Aziz Ki, na binafsi amesema kwamba anamuunga mkono, kwani mchezaji wa mpira wa miguu huwa anaweza kubadilika, lakini pia ana sehemu pengine anaweza akaenda kuboresha maisha zaidi, kwa maana mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kipato na of course ni biashara kubwa hivi sasa duniani. Hivyo basi maamuzi anayoyafanya ama aliyoyafanya Stephane Aziz Ki ya kugomea kuongeza mkataba ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ni maamuzi mazuri ambayo kimsingi yanalenga tija ama yanatengeneza tija katika mustakabali wa maisha yake binafsi na familia yake. Na of course tukilizungumza hilo kwa mawanda mapana sana, tunazungumza pia uwepo wa nafasi kubwa ya mchezaji huyo kuitumikia Simba Sports Club msimu ujao, kwani ni kitu ambacho AHMEDI ALI amesema hakuna ambacho kinashindikana katika mchezo wa mpira wa miguu, hakuna ambacho kinashindikana. Kama tu tajiri Mohamed Dewji akaweka mpunga mkubwa, akaweka doo kubwa mezani, basi hapana shaka upo uwezekano mkubwa wa Stephane Aziz Ki kuvaa uzi ule wa wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao, na ni kitu ambacho kimsingi ni kawaida katika mchezo wa mpira wa miguu, mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta malisho zaidi ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, kutegemeana na mfumo wenyewe wa mchezo wa mpira wa miguu. Wachezaji hucheza kwa muda mfupi sana, na ndicho kitu ambacho pengine kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakiboresha maisha na kuhakikisha maisha na kwa mazuri zaidi pindi ambapo wanapata nafasi ya kuhudumu katika vilabu hivi vikubwa, wanapiga pesa na of course mwisho wa siku maisha yao yanakuwa mazuri zaidi. Na mustakabali wa Stephane Aziz Ki ni nini hasa itakuwa, lakini tusubirie maamuzi sahihi na.